Mtazamaji wa Ayoma Media, kwenye laini ya simu tuko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea Azam FC, naye si mwingine ni Thabit Zakaria au Babu Zaka za Kazi. Tunakwenda kumuuliza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto kutajwa kutimkia Simba na pengine mazungumzo yameshaanza. Yeye atatuweka wazi kuhusiana na hilo, nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Zaka, habari za wakati huu?
Habari ni njema, habari ni njema sana.
Mambo yanakwendaje huko Azam FC? Tunashuhudia mnashusha vyuma, lakini pia mkiendelea kuwaongezea mikataba baadhi ya nyota wenu wengine ikiwemo golikipa Mustafa.
Ya Mustafa kimsingi hatujamuongezea mkataba ila tumemnunua. Yaani yeye sio tumemnunua rasmi, alikuwa kwanza kwa mkopo. Tumehalalisha ndoa. Sasa tumekwenda kuhalalisha ndoa. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu ni barabara kabisa.
Kila kitu kinakwenda sawa kwa Azam FC na Mustafa ataendelea kuzinyaka sana.
Ya hadi na sita. Na sita atakuwa Azam Complex.
Hashimu anasema mabaya yote ataendelea kuyadaka pale Azam FC.
Wiki iliyopita alimdaka mtoto, kuna mtoto alikuwa kwenye bodaboda akataka kuanguka akamdaka, anadaka sana. Anadaka
Zaka, acha utani bana.
Serious.
Sawa, kumekuwa na tetesi mbalimbali kuhusiana na Feitoto kuanzia wiki hii, lakini zikazidi kukua za moto jana juzi kwamba Feitoto na kwenda Simba Sports, lakini pia mazungumzo yameanza. Tukasema tuzungumze na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Zaka za Kazi ili utupe ufafanuzi kuhusiana na swala hili. Feitoto hamkumweka sokoni, lakini taarifa zinaelezwa kwamba Simba wanamhitaji. Hili likoje kwa upande wenu?
Yaani tangu zimetoka hizo taarifa sasa analia mpaka leo analia. Yaani kwa nini wanahusisha na Simba? Yaani analia, yaani kasirika sana kwa kweli. Kimsingi taarifa hazina ukweli wowote. Ni uzushi mitandaoni. Kuna watu kwenye mitandao wanazusha vitu ili wapate engagement, wapate watu wengi wanao comment, wapate likes nyingi. Hizo likes na comments nyingi zinawasababishia wapate wafuasi wengi. Wafuasi wanawarahisishia wao kwenye matangazo yao ya dawa za nguvu za kiume. Kwa sababu hizo akaunti zao zinatumika sana kutangaza nguvu za kiume, basi wao ndio wanapata matangazo kwa habari za uzushi kama hizo. Lakini kimsingi ni kwamba hakuna mazungumzo yoyote, hakuna chochote ambacho kimefanyika kati ya Azam na Simba kwa ajili ya Fei.
Kwa hiyo kuanzia taarifa hizi zimeanza hakuna chochote, hata Simba hawakutuma pengine barua ya kumhitaji Feisal.
Hakuna barua na wala Azam haitaki mazungumzo na mtu yeyote.
Kuhusiana na Feisal.
Yaani kuhusu na Feisal haitaki mazungumzo, yaani haiongei na mtu yeyote, haitaki hata mazungumzo.
Sawa, unaungana na Ahmed Ally kuwa Feisal Salum ni daktari wa mpira Tanzania, kwamba anatibu kila kitu.
Daktari bingwa. Kusema tu daktari unakosea. Daktari bingwa. Daktari bingwa. Unajua wale madaktari bingwa wale. Wabobevu na wabobezi. Yeah. Yeye Sangasufi Training anafanya ana mabalaa mengi sana, ana mabalaa mengi sana. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa kukuta hivi.
Kwa project ya Azam FC na malengo ya Azam FC ya msimu ujao, mko tayari pengine kumuuza Feisal kama mtu atafikia dau ambalo nyie mnaliweka?
Kuna kitu inabidi watu waelewe kuhusiana na biashara za wachezaji.
Ndio.
Kuna mchezaji yuko sokoni anauzwa. Kuna mchezaji hayuko sokoni manake hauzi. Wachezaji wana mikataba. Kuna wachezaji wana mikataba inayosema ukitaka kuondoka ulipe kiasi gani.
Ndio.
Timu ikija na kiasi gani ikitoa inakununua.
Ndio.
Kwa Feisal Salum ni shilingi za Tanzania bilioni 13.
Bilioni 13.
13. Maana yake hiyo ni tafsiri ya shilingi za Kitanzania, lakini mkataba wake umesema dola milioni 5. Unaona?
Anatakiwa kulipa mchezaji mwenyewe?
Sasa hizo ni za kumnunua, yani ukija kumnunua, ukitaka kumnunua, yani ukiweka hizo mkataba unakuwa umeufyatua moja kwa moja.
Kutoka Azam FC.
Yani hizo ni za kufyatulia mkataba, yani hamna mazungumzo, hamna nini. Wewe ukiweka hizo maana yake umeshafanikisha kumpata.
Umemchukua.
Kinachosubiriwa ni yeye mchezaji mwenyewe yuko tayari au hataki. Kama hataki, dili limekufa.
Ndio.
Akisema mimi niko tayari, amechukuliwa, wala hamna ujanja tena zaidi ya hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio iliyopo. Kwa hiyo kama mtu atataka kuja, mimi nawadokezea siri tu. Mkataba wake unasema ukilipa dola milioni 5 unamchukua. So watu walete dola milioni 5, wataona wanampata tu, wala hamna. Yaani wala Azam haitoweza kubisha kwa sababu ni mkataba ndio unaosema.
Ndio.
Kwa hiyo unakwenda kuutatua mkataba. Ukitatua mkataba basi inawezekana.
Na kuna tetesi kwamba Young Africans wana kipengele cha kwamba kwenye mkataba wa Faisal Salum akiuzwa kwenda klabu yoyote wanavuna bilioni 1, na pengine kuna ukweli kuhusiana na hili?
Mimi sijui hilo, labda uwaulize Yanga wenyewe wanasemaje. Kama wenyewe wamesema hivyo, sababu nadhani hiyo inahusu Yanga, uwaulize wao. Lakini kama sisi tukipata bilioni 13, kama bilioni 1 kuna shida gani? Unabaki na 14.
Hamna tabu.
Hamna tabu. Kwani kuna shida gani?
Watu wanataka kusikia kwamba Fei anauzwa au hauzwi.
Hauzwi.
Hauzwi kwenda Simba Sports.
Hayuko sokoni. Hayuko sokoni. Narudia. Njia pekee ya kumpata hii inakupa siri. Na siri yako, yani ni siri yako.
Hii ni siri yangu, simwambii mtu.
Ni siri yako, kwamba anayemtaka yeye asihangaike kuja kuulizia Azam na huyu tunaweza kumpata. Hapana, wewe njoo na dola milioni 5 weka, umempata. Ndio mkataba wake unavyosema. Basi imeisha hiyo. Yaani hiyo inakuwa imeisha. Ukiweka dola milioni 5 umemchukua. Kwa hiyo hiyo haina mjadala tena.
Sawa,
Yaani Azam itake isitake umemchukua.
Bora umeweka hicho kiasi cha fedha.
Ndio mkataba unavyosema.
Sawa, sisi tunashukuru kwa muda wako na nafasi yako. Tukutakie wakati mwema.
Asante sana.
Shukran.